Yako.
Amin.
Tungependa kuwahamasisha kuanzia leo, siku ya kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ametoka huko alikotoka, aanze wapi shekhe, ili awe sambamba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alayhi salatu wassalam. Kwanza ajitahidi sana kuzijua sunna zilizothibitika na aweke kama vile lengo fulani, kwa mimi nitaanza na hichi na kile na kadha na kadha. Kitu ambacho mimi nitamhamasisha Muislamu yote ampende na amfate Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho labda watu watanishangaa, kuwa siku yoyote ambayo wewe utaanza kufata sunna yoyote, sunna yoyote, na nitakupa mfano ambayo labda utashangaza zaidi, kuwa siku yoyote ambayo utaanza kufata sunna yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue kuwa mizani ya hasanat haitasimama mpaka siku ya Kiyama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar.
Sawa.
Allahu akbar.
Mfano, kuingia chooni. Chooni umeingia kwa mguu wa kushoto na umetoka kwa mguu wa kulia. Ujue time ambayo wewe upo chooni, kwa kuwa ulifata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaingia, mizani hasanat haistop, haisimami mpaka wewe utoke toka pale.
Sunna. Subhanallah.
Sawa. Sheikh Rashid au fulani au mtu yote, zamani alikuwa hafugi ndevu, kaja kaamua nimempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, taanza kufuga ndevu.
Fugani.
Ajue toka tarehe au siku aliyoshatia nia, hata ikiwa kafa kabla ya hapo, basi mizani hasanat haisimami mpaka siku ambayo atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allah.
Sawa.
Nani ata
Nimekuja mimi kula, naweza nikala ninavyotaka kadha, lakini nimekuja kufata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake nipo katika ibada.
Kwa kushoto kwa Allahumma salli wa sallim.
Sawa.
Naam.
Maana yake kwa ufupi, ndugu yangu Sheikh Rashid mpendo, kuwa chochote utachokifanya toka asubuhi mpaka ulale mpaka siku utakufa ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ujue hasanati zinaendelea hata we umelala umelala ukaja ukalala kwa ubavu wa kulia kadha, mpaka uamke wewe hasanat zinaandikwa huyu kalala.
Naam. Kwa ubavu wa kulia.
Tayib, nimeamka nikasemaje? Alhamdulillah alladhi ahyana.
Alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi.
Zimeshaanza hasanat mpaka siku utapolala tena. Ha?
Allahu akbar.
Kwa hivyo ibada ya kweli kweli utasali, utafunga kadha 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 kadha, lakini ukitaka uwe katika hasanat hazi endelevu, mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hasanat endelevu. Naam. Allah. Sheikh Saud, ikiwa hali hii ni katika kuzitekeleza sunna katika nafsi yako, itakuwaje Sheikh uzuri wa kufundisha al-ajyal, vizazi vijavyo sunna?
Naam, si ndio nimesema hivi, hasanat hazita stop, hazita simama mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu wewe umeisha mfundisha mtoto wako, mtoto wako kaisha mfundisha mjukuu wako.
Naam. Allahu akbar.
Sawa.
Naam, naam.
Wewe kumfundisha mtoto wako sala tayari umeshafungua mizani ya hasanat mpaka siku ya Kiyama.
Umetekeleza Qur'ani na umetekeleza sunna, kwa sababu Qur'ani imekwambia waqimu sala, simamisheni sala.
Naam, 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 naam,
Mtume katufundisha vipi kusali. Kwa hiyo Qur'ani na sunna yote katika watoto wako.
naam. Nasiha kubwa kwa baadhi ya watu, anakereka kama mtu kamcheka au kamzomea au kapiga mruzi kaza, huyo mtawa, huyo madevu sijui.
Naam.
Ujue bilaks hasanat zako zimeongezeka.
Subhanallah. Subhanallah.
Wewe kila utapopata istihza ya watu, kila hasanati na darajati zako zimeongezeka, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam si wanafiki mushrikina walikuwa wanamcheka?
Naam. Wanamtukana, wanamnini. Naam, naam.
Na kuna kisa ambayo niliwahi kukitaja vizuri tena nikitaje, kuwa kuna jamaa kaenda kumpa nasaha mtu, yule mtu akamtemea akasema, alhamdulillah, leo nimepata ajira kubwa kama alivyoudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo napata maudhi kama haya.
Naam. Katika dakika moja Sheikh. Allahu akbar.
Basi yule aliyomtemea alistakimu baada ya kuona hichi.
Allahu akbar. Sheikh Soud Al-Hashimi huyu alikuwa ni mgeni wetu katika bustani ya Maarifa, akiwa ametuarifisha mengi ambayo yanahusiana Na kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahkamu mbalimbali za kusherehekea siku ya kuzaliwa, na bila shaka hakuna wala hatakuwepo wala hakuwepo yule ambaye aliyozaliwa katika dunia hii kama yule aliyekanyaga mguu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hayupo ambaye tutamlilia mpaka siku ya Kiyama kama kumlilia Mtume sallallahu alaihi, kutokuwepo yeye na sisi.
Alayhi salatu wassalam.